Inapokuwa imekosekana kwenye jamii, imekosekana kwa mtu, basi huwa kuna athari na madhara mbalimbali yanayokuja kutokea. Ikikosekana aibu, mtu anakuwa kuyatangaza madhambi yake aliyoyafanya inakuwa ni kitu cha kawaida kwake yeye. Miongoni mwa madhara yanayopatikana kwa watu kukosa aibu, ifshau asrari zaujia, watu kutangaza zile siri za chumbani. Mtu anapokuwa na mke wake, pengine mara nyingine anazitangaza kwa sababu ya furaha ya anayeongea naye, amuonyeshe jinsi gani yeye anavyofaidi akiwa na mumeo, jinsi gani anavyofaidi akiwa na mkewe, au pengine anataka amuonyeshe namna gani yeye anavyopata shida, hapati raha akiwa yeye na mumewe. Kwa nini anatoa? Faqad alhaya, aibu imepotea. Kashful aurat amama nnas, watu kujifunua sehemu zao za siri na kuziweka ziwe wazi wazione mbele za watu. Tena mwingine anajibu kabisa, shida iko wapi? Kwani wewe mtoto mdogo hujui? Kwani kama pale kinakaa kitu gani? Yani yeye kukaa uchi mbele za watu anaona ni kawaida. Wanawake wanafanya hivyo na wanaume pia. Ni wangapi katika wanaume ambao wanaokaa mbele za wanaume wenzao vifua wazi, matumbo yote yanaonekana mpaka viuno, wamevaa vikaptura viko juu ya mapaja? Ni wangapi? Hizo zote ni sehemu za uchi. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo ambayo yawezekana mara nyingine yakaonekana ni kawaida sana, mkojoa mbele za watu inaonekana ni kawaida tu, labda pengine mtu kuvaa vinguo vifupi inaonekana ni kawaida tu. Miongoni mwa madhara na athari, huququl walidain, ni waasi kuwaasi wazazi wao wawili. Yani pale ambapo ilipokuwa imekosekana aibu katika nyoyo za watu wengi, tunawakuta na kuwaona watoto wanakuwa majasiri wa kuwaasi wazazi wao na wanajiona ndio wako sawa, wamepatia, wako na wakati. Aibu ukiondoka kwenye moyo, basi ndugu yangu Muislamu, fahamu ni kama vile unaishi kama vile mtu ambaye hana kiwiliwili. Utakachokifanya utafanya vile ambavyo mapenzi ya nafsi yako yanavyokutuma. Ndugu yangu Muislamu, haya ama aibu ina faida nyingi sana. Moja ya faida zake ni kwamba yualifu baina alqulub, inawafanya watu wapendane. Watu hawa wakipendana, basi zile haki zao watachungiana, watahifadhiana. Wallahu la yastahyi min alhaq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haoni aibu katika haki. Vipi wewe na mimi tuone aibu? Tujipambe, tujifundishe zile tabia ambazo tabia, tuwe na tabia ya haya, tuwalee watoto wetu na tabia hizo. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aingize haya katika maisha yetu na katika nafsi zetu.